Hello, mambo vipi? Karibu tena Nahoda Creative. Katika video leo nitakuonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kutumia Scene Detect ndani ya Adobe Premiere Pro. Hii inamaanisha kuwa itakuwa inakusaidia kuweza kugawa video yako ki automatic, yani automatic kulingana na shot au sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa mfano una faili lako la video ambalo tayari lishafanywa export na sasa unataka kuliangalia sehemu gani ambapo zimeungwa, sehemu gani ambazo zimeunganishwa baina ya clip na clip. Kwa hiyo Adobe Premiere Pro imekuja na feature hii kuweza kukurahisishia wewe ambaye unajifundisha jinsi ambavyo watu wanaedit kazi zao ili uweze kufahamu kwa urahisi. Ikiwa tayari mimi nimesha input video yangu ambayo tayari nimeshaifanyia rendering na nimerejesha tena kwenye Adobe Premiere Pro ili nikufahamishe njia zipi ambazo unaweza kuzipita kuweza kujua namna gani ambavyo nimeedit. Kwa hiyo kitondo ambacho kinafuata ni kuweza kuichukua clip yangu au video yangu kuiweka kwenye Adobe Premiere Pro. Nitakuja kwenye ku right click, baadaye nitakuja kwenye new sequence from the clip. Baada hapo clip yangu itakuja kwenye timeline. Kama unavyoiona clip yangu hiyo hapo tayari. Nitakuja ku right click. Baada ya ku right click nitakuja kuiona Scene Edit Detection. Kwa hiyo nikiklik hapa itaniletea machaguo matatu. Chaguo la kwanza linasema kwamba apply a cut at each detect cut point. Hii inamaanisha kwamba inaweka cuts moja kwa moja. Na ya pili kama unavyoiona hapa tuna create bin of sub clips from each detect cut point. Kwa hii inakuwa inamaanisha inaunda sub clips mpya, na kuna ya mwisho hii inaitwa create clip marker at each detect cut point. Hii inamaanisha inaweka mark kwenye kila sehemu ya mabadiliko ya scene au clip. Na kama unataka timeline yako igawanywe moja kwa moja, basi chaguo sahihi utakuja kwenye apply at cut at each detect cut point. Kwa hiyo hiyo ni bora zaidi. Baada hapo, baada ya kukliki utakuja kwenye analyze. Utakliki kwenye analyzing kama hivyo. Premiere Pro itapitia video yako na kuweza kuigawa pale ambapo imefanya mabadiliko ya shot au ya clip. Na hapa itategemea na uwezo wa kompyuta yako, iko sharp au iko slow. Kwa hiyo kompyuta yako ikiwa na uwezo mkubwa, kazi itaenda haraka kutokana na urefu wa video. Baada ya kumaliza, utaona kwenye timeline yako kuna cuts mpya kila mara baada ya scene ambapo imebadilika. Hii inarahisisha sana kuweza kufanya editing kwa sababu huhitaji kukata moja kwa moja kwa kutumia mkono. Hii unakata kwa kutumia automatic. Ukiangalia hapa tayari kuna clip tofauti tofauti, tukipreview basi unaweza ukaona. Kwa hiyo na preview, lakini sitaki audio isikike kwa sababu so kazi yangu tayari mwenyewe ashaiposti, kwa hiyo kuogopa kuweza kufanya copyright, kwa hiyo acha ni mute na nitaiplay ione. Kwa hiyo clip nyingine inahama hapo, inaingia clip nyingine na baadaye clip nyingine kama hivyo unavyoziona. Hivyo basi ndivyo unavyoweza kutumia Scene Edit Detection ndani ya Adobe Premiere Pro ili kuweza kugawa video zako kwa haraka na kwa usahihi zaidi. Kama umejifunza kitu kipya leo, tafadhali subscribe, like na share video hii. Kwenye somo lijalo tukutane. Mimi naitwa Nahoda Creative.